Huku biashara inanichanganya, huku mzee haonekani, kwamba angalau anirudishie ile pesa yangu, nitafute eneo kwa taratibu lililo sahihi.
Mhm. Mm. Mm.
Ikawa sivyo vile ninavyofikiria.
Na mzee wa Kigoma unawasiliana naye?
Nimeshakata mawasiliano mpaka namba ya simu nimebadilisha, kwa sababu namba ya simu ya mzee wa Kigoma nimebadilisha na ya kwake nilishafuta, alafu nimebadilisha laini.
Ah. Zilikuwa ni jeuri au ni nini? Maana vifaa alivyokupa ni vya kwake.
Ni sahihi, vifaa ni vya kwake, lakini kulikuwa hali fulani ya kiburi fulani ambacho kama nilichokuwa nacho.
Mm. Ah, okay.
Ila maisha yakawa yanazidi kusonga, lakini siku hadi siku badala ya kupanda nikawa nashuka.
Eh. Aha. Mhm.
Hali ile nilishindwa kuivumilia.
Eh. Mhm.
Nikafika sehemu nikaona nifanye nini katika maisha haya.
Eh.
Likanijia wazo.
Mm.
Nikaangalia yale mazingira ambayo nilionayo kwa biashara yangu inagoma.
Mm. Mhm. Okay.
Lakini si ninaweza nikafungua biashara nyingine?
Eh. Mhm.
Ninaweza nikafanya hapa biashara nyingine, kwa sababu nikaangalia yale mazingira hayana duka la vifaa vya ujenzi.
Eh. Mhm.
Nibadilishe biashara, niingie kwenye biashara ya vifaa vya ujenzi, hasa nibezi kwenye vitu vya umeme,
Mhm. Eh.
ambayo kwangu kwa kuwa ni fundi kwanza itakuwa kama ni ofisi.
Mm. Mhm. Mhm.
Baada ya kuja lile wazo, nikaona ni wazo jema.
Mm.
Sasa cha kufanya hapa niuze huo mzigo kwa hasara.
Mm. Mhm.
Roba moja kama mimi nilinunua hizo kilo 100
Mm.
kwa kipindi kile, kilo moja ilikuwa inauzwa 1500 kwa kilo moja,
Mm. Okay.
kwa bei ya, kulikuwa kuna 1500, 1700 kwa kilo moja kwa bei ya jumla, sio rejareja, bei ya jumla.
Mm. Mhm. Eh.
Kwa kilo 100 za ukiuza kilo 100 kwa jumla ni sawa una 160,000
Mm.
kwa bei ya jumla.
Mhm.
Kwa hiyo akitokea mtu hata nikimuuzia kwa 140,000 kwa hizi pisi 90,
Mm. Yeah.
viroba 90, nitakuwa na pesa nzuri ambayo nitafungua vifaa vya ujenzi hapa.
Mm. Mhm.
Kapiga mahesabu pale nikaona hapa atakuwa 140 sio mbaya.
Yeah. Yeah.
Nikachukua sample,
Mm.
nikaanza kuzunguka. Nimechukua sample kwenye kile nilichokuwa nimekifungua.
Yeah.
Nikaanza kuzunguka kutafuta wateja.
Mm.
Nikapata
Mhm.
kwamba mtu katika mabishano atachukua kwa 130,000.
Okay.
Nikaona sio mbaya, niuze tu mzigo wote.
Mm.
Nikatoka na mteja moja kwa moja mpaka pale ofisini.
Mm.
Kufika pale ikafunguliwa kiroba kimoja kwa ajili ya kuangalia kwamba nilichompelekea kinafanana na huu.
Ndio chenyewe? Yeah.
Baada ya kufungua ule mzigo, kama una pressure unaanguka.
Mm. Kwa nini?
Umebadilika rangi ule mchele, umeshikana, umekuwa kama jiwe, afu na rangi ya ukiukata, umewahi mkate uliolala ukiupasua hivi unavyokuwa una blue fulani hivi kama nta,
Mm. Mhm. Eh, eh. Eh. Yeah. Eh, umeng'ang'aniana.
ndio ulivyokuwa.
Kama ulimwagiwa maji hivi mchele.
Kama ulimwagiwa maji.
Mm.
Tukaenda kingine na yani kilichopona ni kile nilichokuwa mimi nimekifungua, kiko wazi, lakini huu mzigo mwingine wote umeharibika,
Mhm. Ambacho kiko wazi. Mhm. Ah.
na nimekuja na mteja, hauwezi kuuza tena.
Mhm. Eh.
Hapo ni kutafuta watu kwa kuwaomba wakanunue kwa ajili ya kuku,
Mm.
sababu hata vitumbua haikubaliki.
Eh, kubariki. Mhm.
Huku na huku na huku, nikapata watu fulani wana shule za nasari, wana ufugaji pale wa kuku, nikabidi niwauzie sasa kwa kila kimoja, yani kwa kila gunia shilingi 20,000
Mm. Mhm. Mhm.
kwa kuwabembeleza,
Eh.
ndio kutoa 20 20, wakachukua ule mzigo.
Mm.
Yani wamenunua, unaomba waondoke haraka haraka wasije wakashtuka kwamba hii 20 napo wametoa pesa nyingi.
Eh. Nini kilitokea kwenye huo mzigo?
Sasa hivi ukikaa ukitafakari.
Sijajua mfumo wake kwa kuwa ulikuwa ni mfumo ambao wa vitu ambavyo si vya halali, yani mambo ya ushirikina.
Mm. Mm.
Ina maana kuna nguvu fulani ambayo ilikuwa inaenda kuharibu tule mzigo, kwa sababu tatizo lilianzia kwamba kwa nini umedhulumiwa huku.
Mm. Mm. Yeah. Mhm.
Ina maana tangu ninaondoka kuna ile mikataba ilikuwa inanifuatilia.
Mm. Ah, okay.
Inanifuatilia kila unapokwenda inakufuatilia.
Mm.
Maana uko kwenye maagano, hauwezi kuyakimbia.
Okay. Mm.
Pesa niliyopata ile kidogo, nikafungua eneo lile likawa kama ni ofisi tu sasa.
Mm. Mhm. Ipo tu.
Hii ni ofisi tu kwamba kwa kuwa nimelipia hapa miezi 6 iishe ndio nikabidhi hiki chumba.
Mm. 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 Okay, sawa.
Maisha yakaniwia magumu sana.
Mm. Mzigo wa ndani upo.
Mzigo ule upo, ila sasa ni tayari ameshakuwa ni mkubwa, nyoka ni mkubwa, ila sasa hapati tena huduma ya mimi kumhudumia.
Ulikuwa umefikia hatua gani? Nyoka huyo sasa. Mhm. Umemwacha.
Nimemwacha atakavyoamua yeye, sababu hana msaada na mimi, na mimi nikaachana naye.
Kwa sababu haleti hela. Eh. Mhm.
Baada ya kuachana naye,
Mm.
ikawa sasa hakuna sasa sababu za kuja pale ofisini,
Eh. Mhm.
hapana kitu, pana tu kile kitu, lakini na muda wangu wa mkataba pale haujaisha.
Eh. Mhm.
Kwa kile chumba mimi nikawa nimekiacha, lakini kiko chini yangu.
Mm. Mzee alikwambia ukitengeneza hiyo itakuwa ina faida gani kwako? Yaani anafanyaje yeye?
Ile ni inaleta pesa za miujiza.
Inaleta
Yani kuna pesa ambazo unazozipata katika mazingira ya miujiza, alafu pamoja na wateja.
ndo pamoja na wateja.
Miujiza pamoja na wateja.
Miujiza ndo pamoja na yule mzee kukupa pikipiki kwa 20,000 na nini?
Kwa hiyo yote iko kwenye miujiza.
Ah, okay.
Zile system zote unazokuwa unapitia, anakuja mtu anakuletea pesa alafu harudi tena, ile ni miujiza.
Mm. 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 Ah, okay.
Anapotokea mtu alafu anakupa pesa, huyu mwingine kama yule kijana baadaye anakwenda kule kupoteza maisha, ile yote ilikuwa ni njia ya wewe upate ile fedha, ni miujiza ule.
Mm. Mm. Fedha. Baada ya sasa kuona hapo maisha yakawa magumu.
Maisha yaliniwia magumu sana.
Mm.
Nikakaa, kila ninachokifanya kinakuwa ni ngumu.
Mm.
Nafika sehemu niko Mbezi Mwisho,
Mhm.
hata kutoka pale Mbezi Mwisho ndugu na jamaa wengi wako kipindi hicho walikuwa Ubungo.
Mm. Mhm.
Hata rafiki wengi ambao mimi nilikuwa nafahamiana nao walikuwa stendi ya mkoa wa Ubungo.
Yeah.
Lakini mimi niko Mbezi Mwisho. Ninafanyaje kutoka Mbezi Mwisho kwenda Ubungo?
Yeah.
Inafika sehemu inabidi utembee kwa miguu.
Napiga mguu.
Ni mdogo, naanza natoka asubuhi natembea taratibu taratibu, kifika sehemu unauza magazeti, unasoma vichwa vya habari kama na uko hapo hapo.
Eh.
Mtu akikuangalia anajua yuko hapa hapa. Na safari ndefu.
Eh. Umepumzika.
Napumzika.
Ehe.
Safari moja kwa moja mpaka nafika Ubungo.
Eh. Kipindi hiko nyumbani yuko wife au yuko bado yuko Mbeya?
Ndio. Ilifika sehemu wife ilibidi arudi Mbeya kwa sababu wakati huo wife, wakati nilipofungua tu biashara akawa amefika na yeye.
Mm. Okay.
Hali ilipokuwa ngumu, hali ngumu, naona tu kabisa kwamba hapa ni ngumu.
Mm. Mm.
Hebu wewe chukua nauli hii, kwa sababu nilikuwa na familia japo kwa alikuwa hajaanza shule.
Mm. Mm.
Rudi kijijini.
Mm.
Akawa amerudi yeye kijijini.
Mhm.
Mimi ndo nikawa nacheza na huo muziki kuangalia hapa ninafanya nini.
Okay, okay. Mhm.
Siku moja katika mizunguko zunguko yangu nikakutana na dada mmoja.
Mm. Mhm.
Papa aliponiona, tulikuwa tunafahamiana kuanzia nikiwa Geita.
Mm. Ah, okay.
Alinifahamu nikiwa Geita, na pia yeye ni mtu wa Iringa.
Mm. Mm.
Tulipofahamiana
Mm.
alinikuta niko kwenye mazingira mazuri,
Mm. Mhm.
nikiwa kwenye hali nzuri.
Mm.
Alipokuja kuniona Dar es Salaam alishtuka.
Mm. Alistuka.
Alishtuka sana kwamba ni wewe au ni mwingine.
Okay. Mm.
Nikamwambia ni mimi.
Mhm.
Kitu gani kilichokupata?
Mm.
Nikamwambia haya ni maisha tu dada.
Mhm.
Nimeisha, nimechakaa.
Mm.
Sina mbele, sina nyuma, sina uhakika kwamba kesho itakuwaje.
Mm.
Alinionea huruma,
Mm.
akasema
Mm.
mimi nina ofisi yangu, hebu twende ofisini bwana.
Mhm. Mm.
Alikuwa ametoka ofisini, ikabidi arudi.
Okay. Mhm.
Tukarudi mpaka ofisini kwake.
Mm.
Alikuwa na baa iko Mabibo Hostel.
Mhm.
Ilikuwa ile baa ilikuwa inauza sana, alafu ilikuwa eneo zuri, alafu wakati huo haikuwa na sehemu ya stage show, yani kwa ajili ya kuvutia wateja.
Mm. Okay. Eh.
Kwa kufika pale akanitambulisha kwamba mnamwona huyu ni kakangu,
Mm. Mm.
yani akifika hapa mpeni chochote anachohitaji. Nikakabidhiwa ni kwamba mpeni chochote atakachokitaka kuanzia sasa hivi,
Chochote. Mm. Mhm.
na tutakuwa naye hapa.
Mhm.
Kwa hiyo nikawa pale sasa. Kwa hiyo kutoka pale sasa ndio nikawa napata, unapewa nauli ya kuja huku Mbezi.
Mm. Yeah. Mm.
Kesho yake asubuhi niko pale,
Unaenda pale. Pale unaenda kuna shughuli gani unafanya? Kazi gani unafanya?
nakaa tu, sina kazi yote nafanya, nakaa tu.
Eh.
Yani kama maana meneja yupo,
Eh. Wafanyakazi wengine wapo.
wafanyakazi wengine wapo, kwa hiyo meneja msaidizi, kwa sababu wewe ni kaka.
Eh.
Kwa hiyo nakuwa na shinda shinda tu na kutumwa tumwa vikazi vya hapa na pale, sababu sina siku kwenye ramani.
Eh. Eh.
Basi nimeishi pale kwa miaka mingi sana.
Maisha yana changamoto sana ise. Yaani kuna nyakati mtu ukifikiri eh.
Nimekaa pale, hali ile sikupendezewa nayo.
Mhm. Aha.
Siku moja lakini niko pale, lakini bado nina uwezo fulani ambao nina nguvu fulani ambayo ni ya ziada, japo kwamba niko pale nilikuwa na uwezo fulani wa ziada.
Okay. Mm. Mm.
Siku moja nikiwa pale
Yeah.
nimekaa, kulikuwa kuna meza moja, ilikuwa ni asubuhi mida kama ya saa 4.
Mhm. Yeah. Mhm.
Kuna meza moja alikuwa amekaa mzee mmoja kwenye kona,
Mm.
amekaa kwenye kona, tuko baa, lakini anafanya vitu vya ajabu ambavyo watu wengine walikuwa hawaoni.
Mhm. Ah, okay.
Mimi nikamuona.
Mm. Mhm.
Yani yupo amekaa kwenye kiti, kaagiza soda, amekaa kwenye kiti,
Mm. Mm.
lakini yuko uchi,
Aha.
uchi kabisa wa mnyama,
Kabisa kabisa. Eh.
na amekaa, kila mtu anayemwangalia anamuona mtu kavaa nguo na anakunywa soda.
Mhm.
Dada alikuwepo siku hiyo, nikamwita dada.
Yeah. Mm.
Sasa sababu huyo dada mwenyewe sio kwamba eti japokuwa alikuwa ameshanitambulisha kwamba huyu ni kakangu, atakula atafanya nini hapa, lakini kuna siku zingine unaona aibu.
Mm. Yeah.
Hiyo ofisi yake ilikuwa ni Mabibo Hostel pale.
Okay. Mm.
Na maisha mimi ni magumu, sijui nifanye nini.
Mm.
Siku moja nikiwa kwa yule dada,
Mm.
nikiwa pale baa nimekaa, ilikuwa ni asubuhi.
Yeah. Mhm.
Kipindi hicho hawajazuia kunywa kutumia vinywaji asubuhi.
Vinywaji vikali.
Vinywaji vya sehemu zote zile za mabaa.
Baa. Siku hizi si hamna hiyo au ipo?
Sasa hivi mabaa kwanza muda wa kufungua ni tofauti na zamani.
Siku hizi wana muda?
Sasa hivi wana muda. Sijui sijajua kwa walevi inakuwa, kwa wanywaji inakuwa ni saa ngapi?
Saa ngapi? Eh. Kumbe walizuiliwa?
Ni kuanzia siku za weekend nahisi kama kuanzia saa 4 na kuendelea ya asubuhi, siku za weekend.
Eh, asubuhi.
Hizi siku zingine ni saa 10 kama sijakosea.
Jioni. Ah, sawa. Serikali ilipanga hivyo.
Ni utaratibu wa serikali watu wakafanye kazi ili maisha yasonge mbele.
Mm. Ah, kuna watu walikuwa wanamkia kuna mabaa.
Tena hasa hawa vijana,
Mm.
yani unakuta kijana kabisa, yani asubuhi yuko baa anakunywa
Mm. Mm.
au kwenye mabanda anakunywa.
Mm.
Sasa hiyo kitu kama mtu umelewa asubuhi, ina maana wewe kazi umefanya saa ngapi?
Huwezi kufanya kazi.
Labda sijui labda kwa walinzi
Mm.
kwamba alikuwa ni mlinzi amekesha. Sasa mlinzi naye mchana si anapumzika.
Mpumzika. Aha.
Basi nikiwa pale nilikutana na, nilikuwa nimekaa pale, kuna meza moja kwenye kona alikaa mzee mmoja, sio mzee sana, mtu wa 50 kushuka chini, si mzee sana.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Mm.
Alikuwa amekaa kwenye meza moja anakunywa soda aina ya Sprite.
Mm.
Sasa nilipokuwa nimekaa mimi,
Yeah.
yule mzee alikuwa amenipa ubavu nilipokuwa nimekaa mimi ninavyomwangalia.
Mhm.
Ila watu wengine alikuwa amewapa mgongo.
Na okay.
Kuna watu wengine alikuwa amewapa mgongo, lakini kwangu mimi nilikuwa namwangalia ubavuni.
Okay.
Sasa si kitu gani kikasema tupa macho pale, namwangalia yule mzee nakuta yuko utupu.
Mm. Tuko uchi.
Yuko uchi kabisa, yani utupu.
Mhm.
Ila amekaa pale.
Mm.
Nikawa si hivi naona kweli au ni mawazo yangu tu.
Mm.
Kumwangalia vizuri nakuta ni sahihi.
Mm.
Hapa nafanyaje?
Mm.
Nikamwita dada.
Mhm.
Nikamwambia dada, unamuona yule?
Yeah.
Akasema yule mteja wangu.
Yeah.
Nikasema unamwonaje? Wakati huo bado mimi nina zile nguvu ambazo
Mm.
sijatoa kwenye nani yangu.
Okay, bado zipo.
Bado ninavyo, lakini japo kwa vilikuwa vinisaidii.
Mm. Okay.
Nina uwezo tu wa kuona, kufanya nini, lakini mimi sipati faida yoyote, ni utumwa tu.
Okay.
Basi kwa sababu kama unakuwa na nguvu ambazo zinakuletea manufaa inakuwa ni heri.
Mm.
Lakini kama nguvu zinakupa maisha magumu, hazina maana, bora zitolewe tu.
Hazileti fedha. Mm. Mm.
Basi akasema mimi sioni kitu, naona kawaida tu.
Yeah.
Basi kuna sehemu nikamgusa. Baada ya kumgusa na yeye akaona.
Mm.
Akataka kupiga kelele.
Mm.
Nikamzuia.
Mhm.
Nikasema usipige kelele, kwa sababu ukipiga kelele inakuwa ni sio vizuri.
Mm. Mm.
Nilipomzuia tukaita kama watu wengine wachache kwa ajili ya ushahidi.
Mm.
Sasa hao wengine niliposema tu hebu angalieni kule.
Mm.
Walipoangalia wao wakaona.
Mhm.
Wakabaki pale wanashangaa. Ndio tunamkamata sasa yule mzee. Baada ya kumkamata yule mzee,
Mm.
unapomkamata mtu na yeye kwa sababu alikuwa anajijua alichokuwa anakifanya, kuharibu mazingira, kuharibu biashara ya mtu.
Mm. Mm.
Alipoona watu wamemzunguka wamemkamata, anajua tayari wameshaniona, ina maana hawezi kujitetea.
Mm. Yeah.
Ila tunapomkamata tayari yuko vizuri.
Okay.
Kila mtu anayemwangalia sasa anakuta yuko vizuri.
Ana nguo.
Yuko vizuri kabisa, ana nguo safi.
Mm.
Lakini tumeshamuona.
Okay.
Akasema ninaomba yaishie hapa hapa, sijue mtu mwingine wa aina yote.
Mzee anasema.
Anaongea mzee, tajeni gharama mnayohitaji.
Mm.
Basi pale ikatajwa gharama. Kwanza watu wakajadiliana pale.
Mm.
Mimi nikawavuta pembeni nikasema gharama za hivi huwa zinaanzia kiasi hiki na kuendelea.
Mm.
Atatoa, nikamwambia ndio gharama zake.
Mm.
Nilitaja pesa kidogo, ilikuwa ni nyingi.
Mm.
Wao wakawa wameshtuka.
Okay.
Yaani hesabu zao wao walitaka wampige tu vilaki vilaki hivi au kamilioni.
Eh.
Nikamwambia hii gharama zake huwa zinaanzia kiasi hiki na kuendelea.
Eh. Mhm.
Wakasema si atakataa.
Mm.
Nikamwambia hawezi kukataa. Akitaka kukataa tunamwaibisha hapa.
Mm.
Kweli kwenda kumueleza hamna, hakukataa.
Mm.
Ila pesa aliyokuwa nayo ilikuwa haifikii kile kiwango ambacho tulichokitaja.
Ndichokitaja.
Hivyo basi tutafanyaje?
Mm.
Akasema nitawapa hati yangu ya nyumba.
Yeye mwenyewe.
Alitamka yeye mwenyewe. Na hiyo hati tuliondoka pale vijana watatu,
Mm.
akiwa na yeye ni wanne, mpaka nyumbani kwake.
Okay. Mm.
Ana mji mzuri, nyumba nzuri, mke mzuri na watoto pale wako vizuri kiafya, ni unavyoangalia unatamani yale maisha.
Mm. Mm.
Fika pale sijui akamwita mke wake. Baada ya sisi kufika pale kutoa salamu, akamwita mke wake, wakaingia chumbani wakaongea.
Mm.
Baadaye akatoka akiwa na ile bahasha mkononi.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaipokea, nikaikagua.
Mhm.
Hiyo hati aliyotupa sio ya nyumba anayoishi.
Mm.
Hiyo nyumba alisema hii hati, hiyo nyumba ipo, iko Buguruni.
Eh.
Twendeni niwapeleke.
Mhm.
Kwa hiyo tukamwaga pale mke wake, tukaondoka pale, panda gari moja kwa moja mpaka hiyo Buguruni.
Yeah.
Kufika Buguruni akatupeleka mpaka kwenye nyumba akiwa amebeba na funguo kabisa za ile nyumba. Ilikuwa na wapangaji, lakini kwa wakati huo wapangaji Alikuwa amewatoa kwa sababu alitaka aanze ujenzi.
Okay.
Tulipofika pale akasema nyumba ndio hii, tukakabidhiwa pale funguo na hati,
Mm.
tukaagana pale, sisi tunaondoka. Akiwa ametuachia na mawasiliano yake, tukarudi huko kwa yule dada.
Mm. Okay.
Baada ya kufika pale, yule dada tunamueleza, anashangaa yule dada, haamini.
Mm.
Hii ni miujiza au kitu gani? Kwambia maisha yana siri kubwa sana.
Mm.
Nisione mtu anatembea, lakini ndani yake kuna vitu vingi sana ambavyo vimejificha.
Mm.
Basi ile hati ya yule mtu, yule dada ijapokuwa alikuwa anakopa, lakini alikuwa anakopa pesa kidogo kwa sababu vigezo vilikuwa hakuna.
Mm. Ah, okay.
Alipofanikiwa kupata ile hati, sasa ndio tukaingia kwenye mambo ya sasa kwanza kukopa kwenye mabenki.
Mm. Ah, okay.
Na mimi hapo sasa ndio hata na mimi maisha yalibadilika, kwa sababu tumeshapata tayari njia.
Yeah.
Maana ya kukopa, ili upate pesa, kukopa pesa nyingi lazima uonyeshe vigezo.
Mm. Uwe navyo.
Uwe na vigezo vilivyokamilika, lakini chini ya hapo utapata hela kidogo sana za kukimu tu biashara ndogo ndogo.
Mm. Ah.
Lakini kama unahitaji pesa ndefu, uwe na vigezo vilivyokamilika.
Yeah. Okay.
Kwambia hapa dada, sasa tunaanza kazi. Hapo ndipo tulipoingia sasa kwenye mfumo wa kukopa kwenye mabenki.
Mhm.
Mfumo ule tumekwenda nao, tumekwenda nao, tumekwenda nao, tumekwenda nao. Kila sehemu tulikuwa tunakwenda tunafanikiwa.
Mm.
Kila sehemu mnayokwenda mnafanikiwa. Lakini hatukuwahi kukopa sehemu tukalipa.
Mm.
Hata sehemu moja.
Hamjawahi.
Hata sehemu hii
Fedha mnachukua ila hamlipi.
pesa inachukuliwa. Unajua ukichukua pesa bila malengo, umeplani tu kwamba una njia tu za kwenda kufanikiwa kwenda kuchukua pesa, lakini hauna njia za mwendelezo, kwa sababu unakuwa akili yako umejiwekea kwamba nikitoka hapa sinaenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa ile pesa unayoichukua pale hauwezi kuiingizia kwenye malengo kwamba nifanye nini, niiendeleze vipi.
Okay.
Wewe unakuwa tu kwamba, na kikubwa kilichokuwa kinatupa imani kwamba kwa gharama tunazochukua, wakisema mkishindwa kulipa kwamba itakwenda ile nyumba itakwenda kuuzwa, sisi kwetu haina hasara.
Mm. Okay, sawa.
Ilikuwa ituumi wala sisi hatuna hasara, kwamba atakayepata hasara ni yule mzee mwenye hati.
Mm. Na hiyo mwenye hati hiyo aliwaambia tu ikaeni nayo kwa muda au ndo tumemalizana sasa hapa?
Ile hati alitupa kwamba, na yeye ndo alitoa idhini.
Mm.
Tulimwambia tunaweza tukaenda kukopea kwenye mabenki.
Mm.
Alisema nimewapa kibali, nendeni tu mkakope. Alafu tulikuwa tuipeleki ile original, tulikuwa tunatoa copy.
Ah. Eh. Mm. Mlikuwa mnapeleka kopi.
Unajua kuna copy original.
Eh.
Unazifahamu?
Copy original unamaanisha nini?
Copy original zipo.
Yaani kila kitu vile vile.
Na kama sehemu ilikuwa ina rangi na rangi zinakuwa vile vile.
Ah, okay.
Kama sehemu ilikuwa sijui na hivi kinakuwa ni vile vile.
Kwa hiyo issue kinachobadilika pale ni nini? Copy original.
Tofauti na original, na ukichukua copy original, ukichukua na copy hii ambayo ya kawaida, labda utaona tu kwamba hii ina vumbi vumbi, imechoka kidogo, hii inaonekana mpya.
Original yenyewe. Mm. Yeah. Mm.
Lakini copy original na hii copy nyingine havina utofauti.
Yeah.
Inakuwa copyright.
Okay. Namba zile kila kitu ndani.
Kila kitu inakuwa ni vile vile.
Sasa ukishapeleka hiyo ambao umesema ni copy, si rahisi kuwafungia. Ni rahisi ya wao labda kusema wewe si hapa na au ndio utabidi nao wakitaka kuleta shida nao unaonesha na ya kwenu, mbona ya kwangu hii hapa original.
Kwanza cha kwanza, tofauti mfumo ulikuwa zamani kwenye mabenki tofauti na mfumo wa sasa.
Mm.
Zamani mabenki yalikuwa yanajitegemea. Kila benki
Mm.
ina mfumo wake. Haviingiliani na yani benki yako wewe haiingiliani na ya kwangu, wala ya kwangu haiingiliani na mtu mwingine.
Mm. Kulikuwa hakuna mahusiano ya ki management.
Hakuna kitu kinaitwa credit information, yani walikuwa hawana umoja.
Okay.
Lakini baadaye walipokuja kuungana wakawa na umoja, hizo system sasa wanatumia system moja.
Mm. Hizo system wakawa wanatumia. Okay.
Huwezi ujinga haupo tena, kwa sababu Ukienda kuchukua pesa NMB,
Ah, okay. Mm.
ukatoka hapo ukienda CRDB,
Mm.
CRDB wanajua kwamba NMB unadaiwa.
Wanajua
Wanajua unadaiwa na kiasi hiki na kila kitu wanajua, kwa sababu wakiingiza tu mfumo ule kwenye kompyuta, ukitaja tu jina, wakiingiza tu kwenye kompyuta inaeleza, inatoa data zote.
kwa sasa hivi hiyo.
Sasa hivi huyu ni nani, uko wapi, huyu unadai. Sio kudaiwa peke yake. Hata kama hairuhusiwi ukimwekea mtu dhamana, huruhusiwi kwenda kuweka dhamana mara mbili kwenye benki.
Mm. Sijakuelewa.
Wewe unahitaji pesa,
Yeah.
mimi nikawa mdhamini wako wewe, kwa sababu hauwezi kuchukua pesa bila kuwa na mdhamini.
Yeah. Ah, okay.
Mimi nikiwa mdhamini wako wewe, alafu kesho mimi nikaenda benki nyingine
Mm. Mhm.
kwenda kuhitaji pesa mimi sasa, alafu nikatafuta mtu mwingine awe mdhamini, mfumo kule unagoma.
Inatakiwa nini?
Yule uliyemdhamini alipe deni kwanza.
Ah, mpaka alipe kwanza.
Hiyo ndo amekomesha, yani kwamba alipe deni kwanza uliyemdhamini wewe, alafu wewe ndio uje utakopeshwa pesa.
Mm. Ndio utaweza kukopa. Ah.
Wameweka ulinzi usije wewe ukawa umefeli, umenitumia mimi ili mimi nikachukue pesa, wewe urejeshe kwenye nani, kwenye mkopo, ulipe deni.
Mm. Kwa hiyo kudhamini dhamini watu unabidi mtu awe makini.
Tena umakini wa hali ya juu, mtu atokee tu kwamba
Hata kama ni ndugu yako, muangalie kwa makini.
tena sana. Hiyo imewahi tokea.
Mm.
Siku moja nilikuwa kwenye benki moja iko Makumbusho, nimekaa pale kwenye ile benki nasubiri mkopo wangu, akatokea mama mmoja amekuja kulipa deni lote. Yaani ndugu wamemchangia,
Mm.
amekuja kulipa deni lote.
Yeah.
Kuna mtu alikwenda kwa yule mama, alimwomba, ni rafiki yake, wana marafiki wazuri sana, wanaaminiana.
Yeah. Mm.
Akahitaji kwenda kukopa pesa benki, lakini kwa kutumia, yeye hana hati ya nyumba.
Mm. Yeah.
Huyu mama akachukua hati akampa huyu, kwa sababu akitaka hapo kopa kuna pesa kidogo naye atapewa.
Okay.
Akachukua hati bila kumshirikisha mume wake, ikaenda benki.
Mm. Hati ya nyumba yao.
Hati ya nyumba ya kwao, yeye na mume wake wakaenda benki.
Ushoga huyo, mama fulani na mama fulani.
Urafiki we, wanaaminiana.
Yeah.
Walipochukua zile pesa ilikuwa ni milioni 20.
Mhm.
Sababu kesi nilikuwa naisikiliza, mimi niko benki nimetulia nasikiliza. Ni wakati nasikiliza amekuja amelipa, amemaliza deni kulipa, hati yake haionekani benki.
Haipo.
Haipo.
Mhm.
Yaani yeye alifanya mistake. Alafu na benki nao kuna tatizo lilikuwa limefanyika.
Mhm.
Inavyoonyesha.
Mm.
Walipoona hana uwezo wa kulipa ile hati, wakamkopeshia mtu mwingine.
Mm. Benki.
Benki wakamkopeshia mtu mwingine.
Mm.
Ina maana hiyo sasa ni issue ya wafanyakazi ndani, wafanyakazi wa benki ambao mabosi zao wanakuwa hawajui.
Ndani pale. Ambao ni kosa. Yeah.
Alipomaliza kulipa yule deni tena la kuchangiwa na ndugu zake, baada ndani nyumbani moto unawaka, aliyemdhamini amechukua ile pesa kapotea.
Mm. Hasara mara mbili hiyo.
Yaani kapotea ni kwamba hajulikani alihamia wapi,
Mm.
ila alikuwa ni rafiki, anaishi mji wa kupanga.
Okay.
Umemdhamini, amechukua pesa benki kwa kutumia hati ya nyumba mliojenga na mume wako. Aliyechukua pesa amekupa vihela kidogo, si kwa milioni, alafu yeye kaondoka. Ndani moto kaanza kuwaka,
Mm.
ndoa inataka kuvurugika. Ndugu wakachanga kwa kuuza, si kama ni mashamba, kama ni bata, kama kuku, hatujui. Wakampa pesa yule ndugu yao kwamba kalipe deni. Amelipa deni, amekwenda benki, hati yake hawaioni.
Yeah. Tatizo.
Hati yake hawaioni, ni maana kuna mchezo umetokea pale pale ndani ya benki, kwa sababu tayari mpaka yule anatoroka ilikuwa imeshajulikana kwamba ameshakimbia.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa, kuna hatari nyumba kuuzwa, ila akapewa muda.
Ah.
Ule muda anaopewa benki nao wakampa mtu mwingine mkopo kwa kutumia hati ile ile.
Ah, okay.
Mama amemaliza deni, hati hakuna, ikawa kesi nyingine. Sasa basi,
Ndoa ilivunjika hiyo.
Nafikiri atakuwa alifanikiwa kuipata hati yake, kwa sababu huko mbele mimi sikujua wameishia wapi.
Sawa, kwa sababu ilifika pale na maana hata kama benki walifanya makosa lazima wangemtafuta wao wafanyakazi.
Ni kweli.
Na ni makosa pia wako wafanyakazi wa benki wanatuangalia hapa.
Sawa sawa.
Ni makosa, mjifunze pia na kuamini mtu pia kwa haraka, kwa watu wa kawaida kumdhamini.
Sio vizuri,
Sababu kama hiyo kesi umesema kumbe ukimdhamini mtu, wewe utakapotaka kwenda kulipa deni inabidi huyu kumbe ashalipa.
ndio. Au amemaliza. Ni mfumo wa sasa. Zamani ilikuwa hiyo kitu hakuna.
Sasa kuna nyakati unaweza ukakosa hizo fursa za kukosa mikopo kwa sababu hizo pia. Leo mimi nilikuwa sijui hiyo, kwa hiyo umetusaidia hapo.
Aha. Ninashukuru sana.
Aha.
Sasa baada ya hapo tukawa tumeamua kwenda sasa tukawa hapa biashara iliyobakia hapa tukachukue mkopo mkubwa, tukachukua pesa ndefu.
Mm. Mhm.
Tukaenda benki moja, hiyo benki ilifilisika.
Mm. Mhm.
Tulipokwenda kwenye ile benki,
Mm.
unapokwenda benki unakuwa na mtaji. Sio unaenda benki yeye hauna pesa.
Unakuwa na
Lazima uwe na mtaji.
okay.
Yaani kwamba mtaji, kuna kitu baada ya kumaliza shughuli zote kuna kitu kinaitwa valuation.
Mm. Mm.
Yaani kwenda kukagua eneo la tukio.
Okay.
Gharama zile zinakuwa mara mbili.
Mhm.
Kuna benki zingine wanaligharamikia wao, kuna benki zingine unagharamikia wewe muhusika, hasa kwa pesa unayohitaji kwa haraka haraka ile na kukosti wewe, kwa sababu wakishughulikia wao inakuwa ndani ya ratiba kwamba tutakuja labda leo tarehe 2, tutakuja tarehe 20.
Mm. Wewe. Mm. Okay. Mm.
Ina maana hakuna. Lakini unapo leo tarehe 2 unamwambia mimi kesho nataka twende, hapo itakukosti.
Mm. Inabidi wewe utoe gharama.
Inabidi utoe. Na sisi tulikuwa tunataka kwa haraka, kwa lazima tuingie gharama za kugharamikia, tuvunje utaratibu wao ambao wanaotaka wao wa kuchelewa.
Okay. Mm. Okay.
Tukafanikiwa, tukaenda kuonyesha, ilikuwa ni shamba,
Mm.
tukaonyesha mazingira. Baada ya kuonyesha yale mazingira, nyumba huku ipo, biashara ipo, shamba lile.
Habari, na imani uko salama, uko mzima. Nimekuja hapa kukushukuru kwa namna ambavyo umekuwa ukifuatilia kazi zangu, ukifuatilia mkasa huu, shuhuda hii, simulizi hii, pamoja na shuhuda zingine zilizopita pia, na shuhuda zingine ambazo zinakuja ambazo ni kali zaidi, na muda si mrefu zitakuja vitu vingine vikali zaidi kama ambavyo umejua. Nikisema vitu vikali, namaanisha ni zile shuhuda nzito, mikasa mizito ambayo mtu ame experience ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo zinakuja hizo pia, lakini leo nimekuja kukukumbusha, kukuweka sawa, kukupa habari juu ya application ya Davistar Mata. Iko tayari, iko Play Store kwa wale watumiaji wa Android, lakini kwa wale watumiaji wa iPhone, wao wataweza kuingia kupitia website, na website ni www.davistarmata.com. So ukifika wakati nitawatangazia tu, lakini siku si nyingi, masaa machache kutoka sasa hivi. Kwa nimekuja hapa kukwambia, kukukumbusha, download ile application ya Davistar Mata ambayo iko Play Store. Kwa wewe mtumiaji wa simu za Android tayari iko, kwa hiyo download hii application kwa sababu hata huu mkasa ambao unaendelea sasa hivi wa Lighton Mtafya na yenyewe utahamia kule. Kwa hiyo utakuwepo kule muda si mrefu, masaa tu machache kutoka sasa, muda si mrefu. Kwa hiyo download uwe nayo tayari, na ni vizuri pia ukaanza kufanya malipo, kwa maana ukiingia kule, sababu kuna namna ya unalipia na gharama ni nafuu kama ambavyo nilisema, ni unalipa kwa miezi 6, unalipa 10,000. 10,000 ni kwa miezi 6. Yaani ukishalipa 10,000 yako hautachajiwa tena kiasi kingine. Utaweza kuangalia stori zote zitakazokuwepo katika hiyo application, zote ambazo zitakuwa zingine, maki zingine zitakuwa zinaanzia huko. Kwa ni 10,000, gharama ni nafuu kwa miezi 6, na imani iko ndani ya uwezo wako. Lakini unaweza ukalipia kwa mwaka. Kwa mwaka ni 20,000. Lakini kuna wale wengine hapo ambao watajisikia kulipia zaidi, pengine wanaguswa na kitu ambacho nakifanya, kazi ni kubwa, labda imewasaidia kwa namna moja au nyingine, Wanaona hata 10,000 20 kwao ni ndogo, kwao ziko option tatu. Option ya kwanza ni kulipa 10,000 miezi 6, option ya pili ni 20,000 malipo ya mwaka, afu ukishuka chini option ya tatu ni unatoa kile ambacho unajisikia wewe. Ukiamua utoe dola 100,000, 50,000, 100,000, ngapi, ni wewe utakavyoweza. Lakini nimekuja tu hapa nikwambie kwamba download hiyo application katika Play Store iwe tayari, kwa sababu hata hii story ya Mtafya na yenyewe pia itahamia huko muda sio mrefu. Kwa hiyo download uwe nayo tayari ili uweze kufurahia pia na tuweze kujifunza, tuendelee kupata elimu ambayo tumekuwa tukiipata kwa muda mrefu na tutaendelea kuipata kupitia hapa. Nikushukuru sana, asante sana na Mungu akubariki sana.